Tumekuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema yako, kibali chako, nguvu zako, uwezo, mamlaka na utawala wako. Wakati huu Yesu Kristo, pokea sifa katika maombi haya. Tunashukuru kwa jina lako, tunasema Bwana unastahili sifa na ibada ni zako milele. Yesu Kristo, kwa neema yako, asante kwa ajili ya hili neno, asante kwa ajili ya wewe ni mtawala wa mbingu na nchi. Yesu Kristo, sifa zote zirudi kwako na matendo haya yawe yako na ukuu uwe wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. That was a prayer session. Nafikiri kwamba tumeendelea vizuri, tumeweza kumaliza. I want to talk about briefly. I want to talk about the multiple provisions of God. The multiple provisions of God. And our case study will be from the widow or the widower of a prophet. The widow of a prophet. In the multiple provisions of God, there are what we call the key things we need to understand and follow. Number one is obedience. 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 Number two is what we call patience. Patience. Then number three, we have what we call faith. In brackets, working faith. Working faith. Working faith. Then number four, there is what we call persistency. Persistency. Then number five is what we call engaging God Himself. Engaging God Himself. Now the Bible says, now one of the wives of a man of the sons of the prophets cried out to Elisha for help, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant reverently feared the Lord, but the creditor is coming to take my two sons to be his slaves in payment of a loan." Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have of value in your house?" She said, "Your maidservant has nothing in the house except a small jar of olive oil." Then he said, "Go borrow containers from all your neighbors, empty containers, and not just a few. Then you shall go in and shut the door behind you and your sons, and you pour out the oil you have into all these containers, and you shall set aside each one of them." So she left him and shut the door behind her and her sons. They were bringing her the containers as she poured the oil. When the containers were all full, she said to her son, "Bring me another container." And he said to her, "There is not a one left." Then the oil stopped to multiply. Then she came and told the man of God. He said, "Go, sell oil and pay your debts, and your sons can live on the rest." In most cases, all in this life, there is what you need to understand. Kuna kitu mnastahili kujua.
God is not a God of addition or a God of subtraction, but a God of multiplication. God works on a simple arithmetics ambayo inaitwa a God of multiplication. But to an extent, the one who is there for subtraction, for division, that is the work of the devil. Sometimes we incur challenges in life, not because we don't have value. It is because maybe of the altar. Now, let us look at this scenario. We have the woman who has been left. The husband is dead. And this husband has been serving as a servant of God. He has been serving as a servant of God. He has been doing these things for some time. He has been serving God. He has been glorifying God. He has been doing the work of God. But now this man, he lived on loans. Aliishi kwa mikopo. Na wale watu waliowakopa, sasa yeye amekufa, na kile wamesema wawachukue watoto wake wawili waende kufanya kazi ya utumwa. Kwa hivyo wakati mwingine this man, because we have seen the Bible says one of the wives. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na familia nyingi ama alikuwa na wanawake wengi, polygamy family. Lakini maandiko inasema kwamba and the wife of your youth, that is the wife who is recognized, a wife of covenant. That means this wife might not be of covenant and might not be according to the will of these people. Because the Bible says, and now one of the wives. That means there were many. But now the grace of God has come through the man of God, Elisha. Elisha is a man who followed Elijah to partake the anointing. When the anointing came upon him, and now is ministering, and the miracles which were happening through Elijah is also happening in his life. But remember, this man Elisha, for him to work in power, one, he decided to deny the altar of his father, the altar of his people. He rejected, he broke from the former organization of life and he joined the other life. Alitoka kwa maisha ya zamani, akaondoka kwa madhabahu ya babake, akaamua kuungana na madhabahu yaliyokuwa yanatembea na Elijah, na hizo nguvu zilikuwa juu ya Elijah, ama the covering upon Elijah. Wakati Elijah anaondoka, akamwachia the anointing. He was left with the anointing, but now he has come across a woman who has been left, a woman in pain, a woman in stress. It can be a woman, it can be a young person ambaye ameishi maisha ambayo sio yake. That I want to tell you that God has what we call the periodic time for his support and for his provision. Mungu aweze akapeana kulingana na vile ambavyo unahitaji. Mungu anapeana according to his time. Every time has been set with a purpose. Kila wakati umewekwa kwa sababu fulani ama kwa jambo fulani. When you are being tested, you need to operate in faith. You need to have hope. You need to stand firm. Even if the challenges are more, just stand before God. He will never leave you. God will stand with you. Hata kama unaweza ona umefika mwisho, huyu mwanamke alikuwa amefika mwisho. Ukiona mtu analia na ukimwangalia vizuri, alikuwa amefika mahali ambapo amejifunga kitambaa na anasema kwamba leo hii watoto wangu wanaondoka wanaenda, lakini sasa sina la kutenda, maana bwanangu alichukua mikopo na watoto wao wanapochukuliwa, there is nothing I can do. She was in pain. Nataka nikuambie hivi, hata kama umejawa na pain ndani yako, hata kama uko na uchungu ndani yako, there is a power of God on this altar, and I activate that power of multiplication to come upon you, to search in your heart and provide for you. No matter what people are saying about you, when God says he has to multiply, may that multiplication of grace search for you and enter you now and not tomorrow, in the mighty name of Jesus Christ. For our God is a Provisions. This life we are living, I usually and every time I repeat and say, life is spiritual. Life is spiritual unless you know how to multiply yourself in the spirit. Because huyu mtu hakuheshimika sababu alikuwa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa nabii, lakini ufe ukiwa maskini. Sababu ni gani? Ni kwa sababu the Bible says in the book of Ecclesiastes, there chapter number 9 as from verse 12, for whatever you are found to do, do it with all your heart. Ifanye kwa bidii, ifanye kwa kuipenda. All your heart there, it talks about passion. But some of us, we do some things as if we are regretting. You don't want to do it. Even if you are going through a given challenge in life, you need to understand that God is a God of all provisions, is a God to provide for you, is not a God to leave you. God can never leave you. God can never hate you. God will never reject you. The only thing happens in people, like now you see this man, he went and borrowed. Alikuwa na roho ya matumizi mabaya ya pesa, maana enda ikawa madhabahu ya kwao, hajaelezewa zaidi. Madhabahu ya kwao hayakubali watu kuinuka, na madhabahu yasipokubali uinuke, hata kama utaishi vizuri leo, kesho yako itakuwa ya kilio. But I've come with the good news that the King of Kings, when you accept Jesus into your heart, he will restore you back. He will break that altar and renew you and set you to another altar where he will provide and care for you. Yeyote anayemwamini Mungu. Listen to what it says here. The Bible says, sons of the prophets cried out to Elisha for help. Huyo mwanamke alimuona Elisha. Kuna uwezekano alikuwa anamjua, maana walikuwa wanafanya kazi na bwanake. So akalia mbele zake, na when he was crying, aliona kwamba sasa amefika mwisho. Because sometimes in life, there is a time when life became very tough on me. I said, I cannot be in this area to suffer and struggle. Better I go back to my native land, die there and be buried there. Because nothing was moving. As I was making that decision, then God spoke to me and said, it is a test. If you pass, you will see me. If you fail, still you will redo it. That means God does not provide because you need it. He provides because you qualify. I pray the spirit of qualification to enter you in the realm of God, the realm of favor, the realm of greatness, and make you succeed. Because this woman, she was in pain, but the creditor is coming to take my two sons to be his slaves in payment of a loan. The question is, how sure was she that the children were to be back alive? Because the moment a slave has taken you, that slave will never allow you to do your own things. Ni kama hao watu wanakuambia kwamba chukua kwa mfano gari, pikipiki ama shamba kwa loan, aulipe polepole, right? Na wao wanakuambia katika hali ya kulipa polepole, hatuna haraka. We will talk. When you don't have, just call us. You will call them first month, you will call them second month, the third month they will come for their car, and they will take the car into custody. Wanaichukua through what you call the auctioneers. And the auctioneers, there is the auctioneer fee.
They have a given duration of time. Then they would say, we are selling this property at this and this amount of money, right? Sasa ndio sababu tunawaambia kwamba mostly when we teach, don't rush for loans. Loan ichukue ukiwa na mpangilio fulani na ukiwa unaelewa kile unastahili kufanya. Lakini kama hujaelewa, usijaribu kubeba loan. Unaweza ukaibeba na ikubebe na nyumba yako. Hata kuna wezi wengine wanasema anakupea pesa na pesa inazaa. Tangu lini ukaona pesa ikianza kuzaa? Surely. Eti ile ya kuzaa ndio inanirudishia hiyo pesa yangu inabaki. Alikupea 14,000. Then anakuambia on daily basis you have to pay me 10% of 14,000. Right? 10% of 14,000. How much is that? Huh? 10% of 14,000. Is it 1,400? 1,400. Right? Now, you are paying 1,400 every day as an interest. Na nakwambia hii yangu hii wacha ikae. Ile wakati utakuja kupata utarudisha polepole. 1,400 times 30. How much is that? Is it not for 2,000? Right? Times 5. Times 5. 42,000 times 5. 110,000. Huh? One? Is it not 210,000? 210,000. Then plus 42,000. How much is that? 252,000. Now, ulipewa loan ya pesa ngapi? Huh? 14,000. Within 6 months, how much have you paid back? Hiyo ni wizi ama si wizi? Then times 5 for 5 years. 250 times 5. Is it not 1 point something million out of 14,000? Kwa hivyo kuna watu wanakaa wezi na wakosekani. Kuna wengine unapata wanaandikwa oya. Siwaharibii jina, lakini nataka kuambia oya. Wakikuja kwako kwa biashara wanakuambia chukua hii loan, we cannot interfere with you. Wewe unarudisha faida peke yake, lakini wewe ufanya biashara. My friend, ni kwa nini wanakuambia lazima waende kwa nyumba yako waangalie kitu uko nacho ndio wa approve loan yako? It's because they know wakati utashindwa kulipa, wabebe TV, wabebe uva, wabebe viti, waende wauze out of 7,000. Naomba kwamba Bwana waondolee roho ya madeni. May he provide for you, maana Mungu wetu is a God of multiplication. Akupe kile ambacho ni chako na akupe hekima ya kutumia, maana hata akikupa usipokuwa na hekima bado utakwama. Ndio sababu nawahurumia watu ambao wanasema I took a loan for Christmas, I took a loan for enjoyment, I took a loan for happy birthdays of my children, I took a loan for enjoying with my family. Loan. Nao watu wanaongea vizuri. I was with them in Mombasa, wanakuambia hii hautashindwa kulipa. Kwanza wewe uko na pesa mingi sana. Just only this amount of money. Hii ni kidogo sana. And the Spirit of God came to me and said, if you try, that is the end of you. If you try, that is the end of you. May the spirit of wisdom enter you. Wisdom in finances.
Unaweza ukasomea pesa una si vibaya nauliza swali. Ni wangapi hukula chakula mpaka wanamwaga chini? Ha? Mimi nikikupeleka hoteli ninunue chakula ukule, alafu upakishe kwa sahani, sitakuuliza. I will just be silent. But I will record it in my permanent record book of careless eaters. Ile wakati tutatembea na wewe na ukae na njaa, hata nikiona ukisirai siwezi nunua hata ni kitu ya 5 bob siwezi. Because the Bible says, for I have provided for you. So you need to use what God has given you diligently. Right? Now, God does not provide for those people who are not ready. You have to be ready for God to provide for you. How will you know that? Elisha said, what shall I do to you? Tell me what you have of value in your house. Look at that. God does not provide for you unless you show the interest. Unless you show the interest. Sasa wewe ni mkono pirika, wewe ni mgumu mbele za Bwana. How will he provide for you? How will he provide for you? And you keep on saying, your neighbors who are not saved, they are blessed. Wamebarikiwa because they are connected. When you are connected to your altar or to a living altar or higher altar, the altar sends the spirit. Utajiri sio wa wokovu wala wa watu ambao sio wenye wokovu. Utajiri ni wa watu wote. Yeyote anatii the principles of God, God provides for them. Na yule mwanamke hakuficha, alisema kile ambacho niko nacho ni hiki, na akapeana. Na alipopeana kwa Mungu, na Mungu akaangalia roho, God provided for them. Lakini kama ingekuwa ni wengine wetu, Mungu anakuuliza through the man of God, ni nini ya muhimu uko nayo kwa nyumba yako? Siku moja nikaenda mahali and I come across a given family. Nikawaambia, I'm here, natamani Mungu awasaidie na hii shida iishe. Wakaniambia bili ya hospitali ni 1 million, pastor, and your cheerful giving is also appreciated in advance. If you give us like 0.5, hizo zingine zitapatikana. So according to them, they saw what? They saw money. Amen. But remember, the Bible says in the book of Acts of the Apostles number 6, and Peter told that crippled person, silver and gold we don't have, but in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, rise and walk. So I carried spiritual life, but according to them, they wanted money. Then that sister who was sick, I told her, I can pray for you and you'll be healed. She told me, I need money to buy medicine and also to live long. When I looked at that, nikamwambia, I'm sorry, for money I don't have. I have the spirit of life, and if you don't need it, somebody will be enjoyable with it. But for you, thank you. Mpaka saa hii ni diabetic. Mpaka saa hii ni diabetic. Anameza dawa kila siku. Ili uelewe madhabahu na ikuelewe, you must have What you call the spirit of diligence and also the spirit of understanding. Lazima ukae na roho wa kuelewa, maana usipokuwa na roho ya kuelewa, haya mambo ninaweza kuyasema, lakini ibaki bure. How do you feel when somebody says, "I'm coming to take your children for slavery because of to pay the debt you have"? Naomba kwa jina la Yesu Kristo. I remember a day when kwa mtu ambaye alienjoy the provisions of God ni huyo. A day when alipigiwa simu, sijui kama chakula iliingia kwa tumbo. Because alinipigia akaniambia, "Now what will I do?" Then nikamuuliza swali, "Umewahi pona kansa?" Eh. "Is cancer greater than money?" She said no. Nikamuuliza why? She told me money cannot heal cancer, but the spirit can heal cancer. Then I said to her, na hiyo deni Mungu ameshakulipia. And then God paid that debt of around 700 and something thousand up to now. Kwa hivyo, in the multiplication of God, God will never provide for you unless you show what you have. God does not bless you because you need it. He will bless you when you are willing to release what you have. Because this woman was willing to release what she had. And the man of God said, "May heaven open for you." It is not recorded, but when you read and study that chapter, you try to look it into details. He said, "And let God provide for you." And then God provided. And then God provided. Akamwambia, "Nenda kwa majirani mchukue vibuyu mkachote mafuta." Wakachota, wakachota, wakachota until zikaisha. Zilipoisha, ile kisima ikafungika. Then mtumishi wa Mungu akamwambia, "Nenda muuze hayo mafuta mulipe deni." Ndugu mwingine alikuwa hapa Thika level 5 na mke wake akajifungua, na alikuwa anastahili alipe pesa fulani around 50,000. Then he called me akaniambia, "Pastor, our salary was out, but according to me ile pesa sio mingi na haingenisaidia sana, lakini mke wangu amefungiwa hapa Thika, wamesema hawezi toka." Tukamwambia hiyo deni Mungu amelipa, wewe enda nyumbani, mtakutana na bibi yako nyumbani. Akaniambia true. Nikamwambia just you go. God has said mke wako mtakutana wapi? Nyumbani. Ni Muislamu. That man took that faith. Akaenda nyumbani. Akifika nyumbani, bibi yake yuko nyuma anamfuata. Ameshakuwa discharged. Obedience. The obedience you will have will be connected to the source of your provisions. So obedience connects you to the source of provisions. Na sikwambii ndio maybe ufanye matoleo ama nini. Kwanza nikitoka hapa ninaenda. Kwa hivyo God has his secret sources of blessings in the heavenly realms. Is the creator of the heaven and the earth. He says, "Ask me whatever you need." Chochote unachohitaji Mungu ako tayari kukupa. Lakini are you ready to use it wisely? The problem is usage. Naona watu wengine wanapika kama ni chakula. God has given you chakula, unapika mpaka excess.
Na huwezi pea jirani, unatupa kwa shimo. Children of God. May somebody, when you read the book of Luke, the Bible says, and the God, when you give to him, and the God provides. For you to receive from God, you must have a genuine heart, a genuine heart, a genuine heart, a genuine heart. Acts of Apostles chapter number 5 verse 1 to 3. Mtu anisomea haraka haraka. Acts of Apostles chapter number 5 verse 1 to 3. Now a man named Ananias and his wife Sapphira sold a piece of property. And with his wife full of knowledge and complicity, he kept back some of the proceeds, bringing only a portion of it, and set it at the apostles' feet. But Peter said to Ananias, "Why have Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and secretly keep back for yourself some proceeds from the sale of the land, as long as it remained unsold? Did it not remain your own to do it as you pleaded? And after it was sold, was the money not under your control? Why is it that you have conceived this act of hypocrisy and deceit in your heart? You have not simply lied to people, but to God." Anania walielewana na mke wake wauze sehemu ya shamba yao waipeane kwa Mungu, lakini wameona pesa ni mingi. They have kept a portion of it and they have agreed God is not seeing. Some of us, wakati tumebarikiwa, we hide from God and say he has not seen us. And sometimes you say God will provide for you. He will never provide for you. He will never. When you give to God, you have given into the storehouse in the realm of the spirit. At your needy time, God will provide for you in a multiple way. May God provide for all of you in the name of Jesus. May He provide for you in your family. May He provide for you in your business. May He provide for you in your career. May He provide for you in whatever thing you do in life. Praise the name of the living God. For you to receive from God, giving is key. Giving is key. Giving is key. Giving is key. That is Luke 6:38. Giving is key. Hata ukiwa mwombaji namna gani. That is why you see the intercessors wa kanisa na wanajua kuomba sana, lakini wengine wao wanabaki wakiwa maskini wa mwisho. Wanabaki wakiwa wanateseka na kung'ang'ana. That is why sometimes huwa nawaambia kwamba like now tutaanza mjengo wa kanisa, hatufanyi mchango, lakini itaendelea. Why? Because I know how God behaves when you give to Him. God Himself, for Him to receive men who have been redeemed, He had to give to sacrifice. God provides multiply For those who hear about him, for those who are ready to receive from him. Lakini sisi tunafanya hivyo? The Bible says in the book of Genesis chapter number 4, there are two brothers. There is Cain, there is Abel. One of them knew how to sacrifice to God what belongs to God. He found favor. But the other one was like, "I give God the rest. I give God the rest." Mpaka hii roho itutoke, tutabaki tu vile tulivyo. I saw a pastor somewhere akienda kanisa leo, sitabeba pesa kwa mfuko, anachukua pesa kwa mfuko, 50 shillings, anaikunja, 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 then anaambia washirika, "The more you give, the more you will be blessed." Anawekelea hapo. Ukimpata akifanya vitu zake zingine, anatumia pesa vizuri, but to God is limiting him. That is why unaona watumishi wa Mungu wengi wanabeba shida za washirika na wanaishi nazo, because they are not giving to God who has provided. They are making that to be a source of their income. The multiple provisions of God. Huyo mwanadada hakujua kwamba when God will provide, hawezi kuwa na enough space ya kustore. When God provides, I know one day, I'm saying this, na iko kwa media, itabaki kwa media. One day, God will provide faithfully for me. One day. Don't ever make a vow which you cannot accomplish. Usiwahi weka agano na Mungu ambalo huwezi ukatimiza. Hakuna mtu kwa Biblia hii. Look at Dorcas. Alifanya kazi nzuri kwa Mungu and Jesus remembered him. What have you done before God? Mungu amekuponya, Mungu amekuinua, Mungu amekuangazia, Mungu amekupa maisha mazuri. God has provided everything you needed. What have you done to him? You are demanding more from God. Why should he provide more for you? Ni kwa nini Mungu haruhusu madhabahu yake ikupe kile ambacho hakistahili kwako? Prayer alone cannot work. But painful giving sometimes is required. Abrahamu alipewa na Mungu chochote alichokuwa anahitaji baada ya kuonyesha all things are nothing but God is useful. Kuna mtu anajua the secret of this pulpit? Hii. This pulpit, I remember I went somewhere and in fact I had a fare ya kurudi hapa mimi na Pastor Mercy. But when I looked at the situation, that place was demanding. Nikasema wale watu wako na elfu mbili mbili kama mimi wasimame. Watu wakajitolea wakasimama. And they gave.
Money came around towards 60,000. So in the heart of pastor, I think he thought, huyo vile amekuja hapa, amekuja amechukua pesa. I collected the money, nikahubiri, nikamaliza. Pesa niko nayo hapa 60 something thousand. Then nikimaliza nikiomba, nikamwambia pastor, I've seen hii na hii iko hivi na hivi, hii pesa itakusaidia. Nilimuinulia madhabahu. Nilipomuinulia madhabahu, immediately Mungu akaja akanipa hii. Nilipochoka na hii, Mungu akaleta hii. Kuna ingine iko njiani ya gold, itakuwa inakaa sijui ni pale. A God of multiples. God is a source, a source of everlasting, a source which will never dry up. Mtu anaweza kuambia kwamba people can dry up, but God will never dry up. God will never dry up. God will never dry up. He says, I will make a way wherever there's no way. That means he will provide from a place where there seems no source. Praise the name of the living God. Wale watu mlikuwa TikTok niliwaambia this young girl alikuja wakati kulikuwa na a crisis ya pesa sana. Freeze amount ilikuwa 1300. Alikuwa amefuriza 300 ama 200 something. So alikuwa amebaki na pesa ngapi? 1000. Akafriza 1000 and then she said, naenda kwa nyumba yangu, I'm going to die. If God cannot provide for me, let me just go and die. Out of that 1,000, she has a written testimony. God has provided for her countable values of 1,000. Siku ingine akaja akaniambia, Pastor, mimi hakuna kitu niko nayo sahi. Sasa nitakaa aje? I think it was on Sunday or not a Tuesday. And I told her, may God provide for you. Nikaona hiyo asubuhi akipiga makofi, anajua alikuwa anapiga makofi kwa sababu gani? I have seen God. He has done something. When you serve God faithfully, He will provide for you. He's a source of blessings. He's a source of greatness. He's a source of favor. Hata wakati watu wanakuona ustahili na ufai, just wait upon God. He will provide for you. Praise the name of the living God. He cannot make rivers in the wilderness and fail to provide for you. Because this woman, her life was in a condition of drying up. But God came at that time. May God visit you today. May God visit your life. Identify madhabahu ya kwenu nyumbani. Identify ni kitu gani kinatembea na wewe. God is a God of multiple healing. God is a multiple blessings. God cannot provide healing power, deliverance power, and then He failed to provide for you what you need. This young man yesterday was just dying. And he said, he came. When I found him, I was just laughing. He was just And I was like, when he's talking to me, he was just straining to communicate. And I said to him, and then he was explaining me other things. He was telling me, you know, you know, you know, you know. I said those things, they don't matter. What matters is what I will speak upon your life. May you be healed. If what is healing is free, is okay. Praise the name of the living God. So God has multiple healing, multiple financial provisions. But have you ever shown interest towards him? Umewahi kuwa na interest pamoja na yeye? Ikiwa hauna interest, he cannot provide for you. The number three, for God to provide for you, learn out of the life of sin. Learn out of the life of sin. Learn out of the life of sin. Sin is a general word, but sin separates man from God. Separates man from God. You have to make a decision in life of what to do and is right and what is not right. Uamuzi wako ni upi mbele za Mungu? Because the Bible says, seek the righteousness of God and his kingdom, and all the rest will be provided to you. What are you looking for? Nawaambia kila wakati, wakati nilifika mwisho, kipindi fulani nilienda kwa mganga. There is a place nilikuwa naishi naitwa Oyugis. I went there, nikapata huyo jamaa anakula samaki, akaniambia kaa chini, tulia. Kakula akamaliza, ndio akakuja kunishughulikia. Aliniitisha mafuta ambayo sitasahau, naitwa Holy Pearl Kabal. 1 liter is 1 million. Na akaniambia nahitaji around 60 something liters. That is 60 million. Nikamwambia naenda kutafuta pesa nitakuja. Hadi leo sijawahi enda huko. Lakini nimetamani Yesu Kristo anibariki. Siku moja nikienda pale nimpate, nimwambie njoo nikuonyeshe mtu ambaye anaweza kukusaidia. I pray for all of you. Maisha yako ya zamani yabadilishwe. You don't have a record of the past. Isaiah 46 verse 16, 17 and 18. You don't have a record of the past. Let the past go. Uliyoyafanya jana, hata kama ulikuwa fornicator jana, hata kama ulidanganya jana, hata kama uliiba jana, if you have gone to the heart of God, allow it to go. For God's providing for you today. Is providing for you today. The Bible says in the book of Luke chapter number 2 verse 52, the Bible says, and Jesus found favor before men and before God, and he increased in wisdom and stature. May you increase in wisdom. May you increase in wisdom. I pray for all of you. May you increase in wisdom, for wisdom is key. God will never provide for you if you lack wisdom. Saa hii najua vile ile gari ilikuja. I know some of us wanasema ama ni ile pesa ameenda amenunua gari. Sasa wacha mvua ishaishe tuone kama ataanza mjengo. Kwani susubiri uone, nitaianza. Choo nitajenga na wiki moja. Nyumba nitaikimbisha pale, itafika itafika. Cha Mungu ni cha Mungu. Kile kidogo na provide kwangu, hiyo inanitosha. Hello. Do you know how to give to God?
When her health was deteriorating, ongea juu ya huyo. Afya yake ilipokuwa iko mbaya, hana appetite. Nilimwambia enda kwa madhabahu, God will give you appetite. Akaniambia sasa namna gani? Alikuwa ananiambia Friday nipunguza appetite. Sasa hii mwili kubwa tukipunguza appetite itakuwa kubwa zaidi. Sasa wala tuwache appetite ikae. Praise the name of the living God.
God is a God of all grace, and the grace will carry you.
Mungu ni Mungu wa neema yote, na hiyo neema itakubeba. Amenibeba Bwana, amenibeba Mungu kwa neema yake. Amenibeba Bwana, amenibeba Bwana, amenibeba Mungu kwa neema yake. Amenibeba Bwana. Praise the name of the living God. Yule aliwahi kataa kupandisha mama yenu gari. Jana mvua ilikuwa inanyesha, alishindwa kuingia kwa gari yake, alinyeshewa. Aliwahi muacha nje, alishindwa kuingia. May God provide for you until waliokukataa waseme wamemwona Mungu. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Hata kama ulianza vibaya, ukaitwa mtu wa madeni, ukaitwa usaili, I pray for all of you. May God provide for you. May God provide for you
in the name of Jesus Christ. That time nilikuwa nawaongelesha, naongea juu ya yule dada pale. Pesa yake si mingi, it is not a lot. Lakini inafanya mambo mengine 1 2 3. Mpaka mtu ako kazi anamwambia si unisaidie kidogo. Sasa wewe uko kazi umelipwa yako hakuna.
When you give
to the living altar, the altar keeps it for you. The doors remain open for you. Praise the name of the living God. Huyo aliingia hapa, alikuwa vile alikuwa. Mungu alianza na kumponya, Mungu akampa kipawa. Sasa Mungu anamuondoa kwa estate mahali wanaishi watu wengi, anampeleka mahali wanakaa watu wachache na wa kiwango kingine. Amen.
Na wanafika hapo not because they have much, it is because they honor God, and the God honors their desire. When you honor God, He will honor you. When you serve God, He will serve you. When you hate God,
He will not hate you, but the fire will come all along the way. Kwani ni watu wangapi
tulisoma na wao na ni walimu? They are teachers. Jana mwingine aliandika message akaniambia, "Pastor, hata kama do something."
Do something. And something was done. Na ako sawa. Praise the name of the living God.
Every time in your life, learn to understand to be, when you serve God,
you are connected to the source of eternity. Eternity. To the source of eternity. When you serve God faithfully, you are connected to the source of Eternity. Nakumbuka siku moja Kanjo walikuja pale chini, wale mnajua huko mnajua, wakaleta shida. Kufika pale nikapata wameshafungua, wanatoa freezer, fridge. Nilipofika nikawaambia, whatever you will to do, just you do it, but remember you will pay. Kuna mama hapa walikuwa wanajua, wakasema, Pastor, tumeacha, mimi siko hapo, mimi nimeshaenda. Yeye akaenda. There is a young man akaniambia, utajua ujui. When God is there for you, you will never fail. Yes? For God to provide for you, number 3, you have to follow His principles. His principles. In brackets, life, comma, financial, and spiritual principles. And spiritual principles. And spiritual principles. He will never provide for you unless you obey the principles. Principle number 1, when we talk about mambo ya finances, tithing, we talk about tithing, we talk about sacrifice, we talk about thanksgiving, we talk about planting a seed. Like now what she did, she planted a seed, but we call it, she sacrificed for her to receive favor. Right? Huwa tunajionea mengi, lakini Mungu anatupenda. May this God of this altar provide for you. May He make ways for you.
Whenever there's no way, may He make a way for you. A way of greatness, a way of favor, a way of breakthrough, a way of multiplying. May you multiply in whatever you do, in whatever you touch. Let now multiply, let now multiply, let now multiply
in Jesus' mighty name. Unajua kuna wale wanafikiria nitawasubiri tukuje kwenda na wao kwenda kuhubiri. Wewe ngojea uone. Nikimaliza mfungo wangu na maombi, spika tatu haziwezi nishinda kubeba. Spika tatu na standi zake na mixer, niende niweke mahali nihubiri Yesu ni Bwana, niombee watu wapone.
Because the Bible says, for whatever you find to do, do it diligently, do it with all your heart. For the sure where you are going,
there is no job you are going to do there. For God to provide for you, you must avoid laziness, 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 laziness. Huh? Wewe, watu wameamka saa 11 asubuhi wanaenda kushughulika. Wewe umelala, umejinyoosha mpaka unageuka. There is something I've learned. Lakini I will tell you nikimaliza. There is something I've learned.
When you engage God in everything you do,
hata kama utamuona saa hizo, utamuona kipindi fulani. Utamuona kipindi fulani. It's just watching you. It's just looking at you. If there is a man who sacrificed for God, And sacrificed for God indeed is Solomon. Na kuna mtu aliyekuwa ikuwa na hekima kama yake duniani. So all we have done, we have not done it. Amen. Sasa nitaenda kukonda kidogo. Takonda kidogo tu. At least nifike kilo kama 59 if not 60. I want to see God. I want to see His joy. The multiplication of God. God is a God of multiplication. Look at Job. He lost. His wife said to him, "Where is this God of yours? May you just abuse him and die." And Job said, "You foolish woman, remember I came from my mother's womb without nothing, and with nothing I shall go." But when God decided to bless this woman, this man, alibarikiwa mara ngapi? Mara mbili mbili. That tells you God is a God of multiplication. God is a God of multiplication.
Hata kama haujui, ukiona mtu amefanikiwa
kwa kutembea barabara fulani, hata wewe tembea kwa hiyo barabara tu. Sababu wanasema anayetembea na watu waliofanikiwa, hata yeye atafanikiwa tu.
Lot alifanikiwa si kwa sababu Lot alikuwa na fahamu mingi,
alimfuata Abrahamu aliyebarikiwa. Unajua watu wa hapa hawakujangi hapa. Uongo ama ukweli? Hawakuji. Wengine wamegonjeka kwa nyumba, wako na magonjwa. Nataka kuona hiyo. Wamegonjeka serious. Wengine wanameza tembe, lakini anasema huyu kijana wacha apige kelele, wacha ikae kelele.
But what I know,
the multiple of the work of God will be seen and will be countable one day. Praise the name of the living God. If you will be serious with God, He will never leave you, but He will work with you. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.